Kwanza ni salamu kubwa kwa Wanakenya wote pahali popote walipo, na nimeamua kusema mambo mawili ama matatu ambaye ni mambo ya muhimu na ni mambo nyeti. Ya kwanza, ningeomba rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunampenda, ni mtoto wetu, ni rais wa Kenya, Jamhuri ya Kenya, na alichaguliwa na wananchi kwa mapenzi makubwa kumweka pahali ameweka. Alipoenda Hague, Kenyans churches walimuombea sana na tunamshukuru. Na ningependa kusema kiwazi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, tunakupenda sana. Hata kama kuna mambo ambaye haijaenda pengine na matarajio fulani, kazi mkiwa kwa Jubilee na Deputy President umefanya kazi. We have seen a big difference kwa investment ile mmefanya mkiwa na Deputy President. Mumeweza kupindua Kenya mpaka pahali imefika. Miradi mmepambana. Hatujaona kumekuwa na migomo ya kulipa wafanyikazi, ingawa kuna shida, kuna changamoto ya corona, bado Jubilee imejaribu kwenda. Lakini rais wangu, kwa kukupenda, and you know you are my good friend, na kama pengine kwa siasa tunaenda utofauti kwa maoni, sio kwako, lakini ni kwa wale wanaokuzunguka. Na ninakuomba rais, it's high time for one year uweze kusimama wewe mwenyewe without those brokers surrounding you, because you can make change. You can bring this country together. You can make sure that tumeweza kukua pamoja pahali tulikuwa kutoka 2013. You can do it. And also I beg you, kama kuna shida ambayo tunaona inatusumbua kwa sasa ni mambo ya kisiasa. Na mambo ya kisiasa inatusumbua ni kwa sababu ya brokers kama Murathe na wengine. Na nitataja wengine baadaye. Wale wanazunguka, wanakuzunguka na ni wezi na wanafanya mambo mbaya sana. Na wanagawanya wananchi na wanakuharibia ground. Ukiangalia matokeo ile imetokea kwa siasa hii ya uchaguzi wa Juja, Rurii, hata huko Kisii, hapa Nakuru, London, hata Naivasha, Your Excellency, I will tell you openly, there was no win in Naivasha for MCA. Those people came with a vote, wame print, we know where they printed. Hata hii ya Juja tunajua pahali walikuwa wanataka kuprint. So they take money from the government, from the Jubilee, but they are cheating you. Your Excellency, it's my humble prayer. Come back and bring this country together. And you are going to have a track record mzuri ukiondoka. Investment na nini, we also agree. Lakini politically, we are in a big problem. And the problem we have is the brokers who are surrounding you. Kama sasa kufukuza mpaka deputy mpaka kwa chama, kumfukuza mpaka kwa Jubilee office. Your Excellency, where you started with the deputy president, we were not there. It's only you two who came together. Mkashikana mkatuambia tutaenda namna gani. You came together for the peace of Rift Valley. You and the deputy president, mkatuambia tunaenda wapi. And I believe we can go back there. Tutaweza enda hapo. And we are praying. Muende kwa kanyumba ya mafikirio and counsel with the deputy president. And make sure the agreement and the hope of the Kenyans of Jubilee tuimalize kwa miaka yetu 10. Ikishaisha utuachilie twende pahali tunataka ama pahali wananchi wa Kenya watatuambia. It's a big signal, Your Excellency, kuona watu kama Kimemia, they are just cheating you and they are just conmen. These people have stolen. Kwa serikali ile ilikuweko mashamba, we know their record. Wameiba. Hawajatosheka kwa serikali kubwa. Wamekuja kwa county and they have not done good in the county. And the reason of telling you that, Your Excellency, people of Rurii, In Nyandarua, they talked. Na alizunguka huku akiwa na grupu fulani, Your Excellency, hesabu walienda na grupu fulani na pesa yote wakaenda naye huko, kina kamanda kupeana ati mbegu na fertilizer na nini. Kenyans are not interested na mbegu na fertilizer for now. Kenyans want peace of this country. Kenyans want direction. Succession is coming. Where are we going to be Kenyans? Are we going to be left divided? And that's your work, Your Excellency. Kwa hivyo, I beg you, utusaidie. Look at Juja, just on your door. What has happened? It's not because people don't like you even in Kiambu. No. It's just because of the brokers who are going around, tarnishing your name, saying bad things, which are making Kenya to move. And Your Excellency, I will beg you and tell you, the writing is on the wall. People of Central have written in the wall that wanakupenda, lakini politically hawapendi wile watu mnafanya kazi na hao. They're just brokers. Angalia Kisii. If just a new small party called UDA tumeanza, and now we are going to overtake everything. Kwa sababu Jubilee, it is dead. It's only the date of the funeral haijatangazwa. And I urge Murathe, kwa sababu the spokesman of Jubilee, please ajitayarishe kutengeneza mazishi ya Jubilee because it has been written on the wall. And we don't want embarrassment of our president anymore, but we want to come back together and forgive each other. Biblia imetuambia hata kama dhambi zenyu ni nyekundu kama damu, mkimpindukia Mwenyezi Mungu ataziosha na zitakuwa kama theluji. Let's go back to God. Let's forgive each other, all of us Kenyans. It's not about the president and the deputy. Even us, all of us, in the parliament, in assembly, everywhere, we need peace. Tusameheane, tusifike transition ile inakuja kama hatujatubu dhambi zetu. Tutubu dhambi zetu na tukuje Nakuru tuombe na tuambie Mwenyezi Mungu vile tuliomba na akatupa uongozi. We are also back there. Sisi ni wenye dhambi, Mungu atusaidie tuweze kwenda kwa njia ile inafaa. Your Excellency, kuna mambo ambaye Kenyans wanaangalia, kwa sababu ukiangalia mtu kama Kagwanja, Kagwanja kwa PNU, and I have document of the bank of Equity Bank, I have the statement. Ile pesa ilitolewa ya kufanya campaign, 700 and something million he transferred kwa account ya bibi yake wakati alikuwa anafanya kazi nje, because he was a broker for PNU. He became a broker TNA. Kwa Jubilee amekuwa senior broker. Such people, Your Excellency, kufikiria na masomo mingi sana na kuwa professor, that they will help you in the politics where we are going, they are not going to help. Kagwanja sasa, and I will beg this to be forgiven by my speaker, Bwana Muturi. Muturi, you are my good friend. Tunaitanaga semeji kwa sababu umeoa hapa kwetu Gilgil. Wewe ni semeji. Tumetoka mbali. Your father-in-law and my father, they were together on politics at that time. And we respect you, Muturi. And also the way umeendesha parliament, we also respect you. Lakini politically, maybe I can help you. I want to advise you, Bwana Muturi. Hii mambo nasunguswa sasa na Kagwanja. We have never seen Kagwanja akiwa anaongoza mambo ya Kikuyu Council of Elders. You have never seen him. Sasa amekuja amekuwa senior broker katikati ya Kikuyu Council of Elders. Ametoka huko sasa, ameingia sasa tena transition, aanze kuzunguza wewe Muturi, akikuonesha uende kwa wazee, uende ukabarikiwe Mount Kenya, uende ukafanye nini. Let me tell you, my brother Muturi, you are my good speaker. Umemaliza miaka yako, maliza good finishing ya 10 years. We want you, you can be running mate, you can be anything in this country. I agree with that. But not with the elders. Wale nimekuona ukiwa nao na Kagwanja. Kagwanja is a senior broker of this country. Kagwanja ni wale wa mislead the president. Sasa amekuchukua, ameanza kuzunguza kwa wazee. Let me tell you, Muturi and my brother, right now Kikuyus are not interested with the Kikuyu Council of Elders. They are not interested.
Wamekula mbuzi, wamejichanganya, wamechukua vitu wanapeleka kwa Raila, wanapelekea huko, wanaenda kupua mikate. They are brokers, they are mixed people. They only stand where there is money. And you know now Kagwanja, unataka kubroke upate pesa kidogo uende kwa confuse. Let me tell you, Kikuyus today in Central, hiyo anakusukuma. Mkikuyu anataka kuona good future. Mkikuyu anataka kuona good economy. Mkikuyu anataka kuona mtu anasimama na yeye na anamwambia on the transition ile tunaenda, where are we going? And how shall we join the others? Because one day Uhuru will not be there. We must prepare ourselves, working with the other community. Na Mkikuyu anataka kuona mtu anamtetea, mtu anasimama na yeye, mtu anaongea wakati demolition inafanywa ya uongo ya kuharibu wana Kenya kama hapa Nakuru vile imefanywa. Muturi, you are a good person. Usijipake uchafu na Kagwanja. Usishikane na hao wazee. Mungu yetu hako Mount Kenya, Kirinyaga. Mungu yetu hako mbinguni, Muturi. Leave these people are brokers. They are here because of money. Tomorrow they are here because of money. Let me tell you, Mkikuyu anataka the future. Now the future yetu is not in those elders. We respect them, let them do their own things. Lakini ukiingia hapo waanza kufanya broking na tumewaona vile wamechanganya Kenya. Let me ask you, how are elders today wamesaidia sisi kama Wakikuyu kwa njia gani? Nothing. Tumbo zao na pesa zao. And I said clearly from long time ago, wakati niliona mimi nilikuwa mwanzilishi wa Kikuyu Council of Elders, tulikuwa na Wachira wa Kego. When I saw they are broken and I want to say who should stand here, wanaitisha watu pesa, I left them na nikasema I'm no longer mzee wa grupu hizo. Now I'm in the church, I'm a man of God, talking the truth and preparing to go in heaven. Those are the two things I'm remaining. So I have nothing business ya hiyo watu ya mbusi, ya hiyo watu ya elders, wafanye kazi yao. I thought when we were starting kutengeneza elders, we were making them so when there is a problem or the dispute within the community, they can come together and sort out the problem. But they became brokers. And that's what I will say. And I don't fear. Na kama kuna maombi wanaombaga ya kusema kuniombea, waniombee. Tuone hawa na Mungu ni nani yuko mbele. Mimi niko na Mungu. I'm protected by the blood of Jesus. I'm not protected na mambo ya mbuzi. No, I'm above that. So I'm saying, Our Excellency the President, we like you. Mimi tumetoka na wewe mbali. And I would like you to do a good finishing. But the brokers surrounding kina Murathe, and you have come to discover when it's too late. But still, uko na mwaka moja ya kutengeneza. Call us together, put us together, let's discuss, let's forgive each other, let's go away. Hiyo watu unafuata wengine wanakudanganya huko, wanadanganywa ati grupu fulani huko. Hiyo sasa ati hao ndio watakuja kuweka ati watu wale watakuwa candidate. The good candidate, Your Excellency, the candidate yule raia watachagua, waseme ni huyu wanata, and you have the structure you can put Kenyans together. Kwa hivyo mimi ningeomba na ningesema, Your Excellency, those are my words. Nikikuomba kama rais wangu, nikikuomba kama friend, marafiki yangu, tuende kwa njia hiyo, na Muturi naye aelewe hiyo. Hiyo tunakuonea 18 wewe Kagwanja, a senior broker of this country, tunakuonea 18. Unapita kwa jangwa na shiti nyeupe ambayo inaonekana na kila mtu where you are passing, na unavaa kofia hata sijui kama ni ya Uswahili, hata kama ni ya elders. We have never seen you with the elders. Who are you? Leave us alone, Kagwanja. What ile kitu umefanya broking, umetosheka naye. Wachana na hiyo.
Bokoyot.
Baba yote.
Bokoyot chebo kutit.
Yes. Kalani kabisa.
Na mbona Kimunya haja resign bado?
Yes.